Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutafuta mkutano zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na ile picha ya mwanaume wa Hamisa ambaye ni Kevin pamoja na mwanamke wake ambaye ni Lavi. Wameamua kuipata na wameipata na wao na wameamua kuja kuzungumzia kwenye page yao ya Instagram kwamba jamani, huyu mwanaume pia ni kama vile alikosea kumwacha mwanamke ambaye ni mzuri kama Lavi, anakuja kumchukua mwanamke ambaye ni Hamisa Mobetto. Lakini watu wanamwambia kwamba Hamisa kashapendwa, yani nyewe mnachokitaka kukiongelea yule Kevin hawezi kukifanya kwa sababu kampenda Hamisa na kampenda kweli kweli. Lakini pia wanasema kwamba jamani, ukiangalia Hamisa na yule mwanamke wana mfanano fulani hivi, ni wanawake ambao pia lips zao ni ndogo, wana vimashavu, yani mashavu ya yule mwanamke na ya Hamisa Mobetto vinafanana, alafu pia midomo zinafanana. Kwa wanasema kwamba inaonekana Kevin pia anapenda wanawake wa aina hii. Sasa Team Zari baada ya kuona huyu mwanamke wakaja wakaposti picha ya huyu mwamba akiwa na mkewe ambaye wanadai kwamba alikuwa ni mke wake wa ndoa kabisa huyu ambaye anaitwa Ravi. Juma Lokole nadhani mwanzoni kabisa aliweza kumuelezea mwanamke na kusema kwamba ni mwanamke ambaye walikuwa wanapendana, afu Ravi ni mbongo pia ni Mtanzania. Huyu hapa amekuja Team Zari kuja kuposti picha na kusema kwamba pichani ni mke wa ndoa wa shemeji yetu Kevin Sowax anaitwa Lavi. Lakini Team Zari wakasema kwamba jamani, time will tell, muda utaongea, muda utaongea, tuko hapa. Mtakuja kumbuka baadaye wenye shemeji yenu, mtakuja kujuta baadaye wenye shemeji yenu. Wasema kwamba side ho, side kid, side side, here there everywhere. Huyu mwanamke anateseka sana, huyu mwanamke atakuja kuachwa, tuko hapa. Hamisa anaingiliaga mahusiano ya watu siku zote, hajawahi kuwa na mwanaume wake peke yake. Wasema so he was dating Lavi who is Tanzania. Halafu tena yuko busy kusema kwamba eti ndo mara ya kwanza kufika Tanzania, kumbe alikuwa na date na mwanamke ambaye ni Mtanzania pia. Kweli wanaume ni waongo sana, nimeamini huyu mwanamume ni tapeli, anatafuta umaarufu tu. Waso Team Zari anakuambia kwamba kama alihojiwa airport na akasema kwamba hajawahi kufika Tanzania, ndo mara ya kwanza kufika ni tofauti na kudate, au mimi naelewaje? Kwa sababu yes, kwamba yes, ni first time kufika Tanzania, kwa maana yake labda kama hata Lavi alikuwa ni mpenzi wake, lakini walikuwa hawajawahi kuja Tanzania wote pamoja. Kwa mara ya kwanza ndo amefunga safari kuja Tanzania kwa ajili ya Hamisa Mobetto, lakini Lavi labda walikuwa wanakutana kule kule Europe, walikuwa wanakutana kule Asia, walikuwa wanakutana wapi, wherever, lakini sio Tanzania. Umeona? Kwa hiyo yeye kwa mara ya kwanza akamwambia kwamba mimi ndo nimeingia Tanzania leo, kwa mara ya kwanza ndo nimekuja kuijua Tanzania. Lakini watu wakamwambia kwamba huyu jamani tapeli, yupo kwa ajili ya kuenjoy na kutafuta umaarufu tu. Umaarufu kisha upata, huyu mwanamke atakuja kuachwa Hamisa Mobetto. Wasi kwamba nimeshtuka kweli kweli mimi. Kumbe mwanaume alikuwa na date na mwanamke mwingine ambaye ni Mtanzania. Halafu Hamisa akadanganywa kwamba yeye ndo wa kwanza na ndo Mtanzania pekee ambaye mwanamke pekee wa Tanzania ambaye amependwa na Kevin. Kumbe tayari alisha date na mwanamke mwingine ambaye ni Mtanzania. Watateseka sana. Wasema he's a type of French speaking West African man. Can Hamisa cook egusi or vegetable soup? He will never marry her. Trust me on this one. Kwamba huyu ni mwanaume fulani hivi, type of French speaking West African man. Huyu mwanaume ni mtu ambaye wanakunywaga supu ya mboga za majani. Sasa Hamisa anaweza kuipika? Kama hawezi kuipika, anakuambia trust me, hawezi kuolewa hata siku moja. Hamisa hawezi kuolewa na huyu mwanaume kwa sababu wana vyakula vyao vya asili ambavyo huwa wanavila. Kwa hiyo endapo Hamisa hataweza kupika chakula hicho, basi asitegemee kuolewa na huyu mwanaume. Wasema Juma indicated this mapema sana alisema kwamba huyu mwanaume yupo na mwanamke anaitwa Ravi, alafu watu wakamcheka wakamkosoa, lakini sasa ukweli umewekwa wazi na bado tutajua mengi zaidi. Mimi naambia time will tell. Ikifika wakati tutamuona udada amepigwa kibuti na ameachwa. Kwa sababu kumbe Chuchunge ni mwizi basi, yani ameenda kuiba mwanaume wa mtu. Wasema kawaida yake huyo tushaga mzoea, ni jizi kubwa sana.
Wazee akamwambia kwamba hapana bana, walishaachana muda mrefu, karibia miaka 3 sasa, hawako pamoja na Ravi. Kwa hiyo Hamisa hajamuiba, ila Hamisa ametongozwa na Kevin ndo akaingia kwenye mahusiano, lakini sio kwamba amemuiba kama ambavyo nyie mnasema. Wasema nyie jamani, acha nikae kimya, nacheka kama mazuri. Time will tell kabisa. Huyu binti akija kurudi kwanza ni mzuri kuliko Hamisa, na muda wote akirudi basi Kevin sasa kama atakuwa na huyu tena mashavu kuvimba. Wanasema kwamba wow, today is great news. Hii ndio taarifa kubwa. Wanasema kwamba where is that I want to read more. If it were Zari, they would contact that woman to start drama with Zari. Ila sasa hivi kwa sababu sio Zari, wamejifanya kama vile hawaoni nothing going on. Acha tuone, ila time will tell as you said. Wanasema kwamba kawaida kawaidani husbands snatchers. Wanasema kwamba Hamisa come out of hiding, where is speaker ya bar. Wanasema hivi Hamisa ana shida gani? Lakini hivi Hamisa ana shida gani? Lakini everything she touch turn to dust, opposite of Midas touch. Wanasema kwamba jamani, so Hamisa cannot search for single man, always parasting other women's men. Yani hawezi kuwa na wakwake peke yake, lazima akadate na mtu tayari ambaye amekuwa na mahusiano yake. Anasema I knew it was just about a time we get to know the true whole story, whole things can't be alright. Me I know hii kitu kitakuja kutokea, ndo maana tunasemaga huyu mwanamke ni mwizi wa mabwana za watu. Yeye hajawahi kuwa na mwanaume wake peke yake. Ni jizi kabisa, ni jizi tena jizi kweli kweli, na tutasubiri sana. Wanasema kwamba huyu mwanamke kwa kweli yeye siku zote ni kutembea tu na ume za watu, hajawahi kuwa na wakwake. Why? Kwa nini asitafute naye wakwake? Lakini kucha kutwa yeye ni kutafutaga wanaume za watu tu, aache ujinga. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio na maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, sababu kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa Together Online, basi usisahau kusubscribe kwa kabisa na pale zote sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me again, endapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.